Mamlaka ya Mji Mkongwe inatangaza kusimamisha shughuli za makachu hadi hapo itakapokamilisha kuandaa utaratibu wa kuimarisha utendaji wa kazi hizo.
Yes, yes, yes! Tarehe 31 mnakaribishwa Makachu Forodhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wote ambao ndugu wananchi na wanaotutazama leo, tupo tarehe 27 leo hapa ofisini Mamlaka Mji Mkongwe, tukiwa tuko na vijana wetu wa Makachu pamoja na mlezi wao ambaye ni Mheshimiwa Ba, na tumekuwa nao baada ya kurudi kwenye kikao cha asubuhi cha idara ya utamaduni ambao waliitwa kuweza kuelekezwa baadhi ya mambo ya msingi katika kulinda tamaduni zetu za Kizanzibari. Kwa hiyo baada ya hapo tumewaita hapa, na niseme kwamba jambo la mwanzo kwa niaba ya serikali, hawa ni vijana wetu. Kwa hiyo yale waliofanya kama walivyokuwa mara kadhaa wenyewe wakisema wanajuta walichokifanya kama ni sio kitu kizuri, na sisi mtoto akifanya makosa kawaida unamchapa. Kwa hiyo kumchapa haina maana umpendi, lakini vijana tunawapenda sana, lakini lazima tuwaoneshe kama sisi ni walezi na wao wakubali kama na wao ni watoto. Kwa hiyo kwanza tumewasamehe kwa kila kilichopita kile, na tuwaomba watu wote kwa niaba yao tunaomba tuwasamehe vijana wetu. Lakini la pili, tumekubaliana mambo kadhaa katika kuendesha mustakabali mzuri wa biashara hii, maana ni biashara sasa, ni maisha yao haya, ili uende vizuri, waweze kuiwakilisha Zanzibar vizuri katika nyanja za kidunia katika eneo hili la utalii. Kwa miongoni mwa mambo ambayo tumekubaliana ni aina ya mavazi, na tunashukuru sana Mheshimiwa Ba ni kwamba kakubali kuwabeba vijana wetu hawa kwa kuwapatia mavazi maalum, watakuwa na sare maalum. Lakini la pili ni usafi, swala la usafi. Lakini la tatu ni swala la staili za nywele, kwamba tumekubaliana pamoja na maelekezo ya watu wa kamisheni ya utamaduni ni kwamba vijana basi wawe na mikato mizuri na wawe na unadhifu kwenye nywele zao. Wale wanaoweka nywele basi ziwe nadhifu. Lakini jengine ni suala la kina mama kuweza kuogelea. Hili jambo hatulikatazi, lakini na wao wanaogelea kwa stara, lakini pia tuweze kuwafundisha vijana wa kike wanaotaka kuogelea wafundishwe ili wavae vizuri waweze kuogelea na wanawake wenzi wao. Hili ni jambo ambalo pia tumekubaliana. Lakini vile vile tutakubaliana kwamba tutaweka bango maalum la kueleza taratibu za pale. Mojawapo ni kwamba wageni hawataogelea bila ya kusaini karatasi maalum kwa ajili ya usalama wao, ili kuepusha lawama pale mtu ikitokea bahati mbaya kwamba akaja akaumia. Lakini pia vijana wetu hawa, masharti ambayo tutakuwa nayo ni mengi. Ni kwamba kuanzia wiki ijayo inshallah Jumatatu tutasaini hizi contract kwa kila mmoja, na rasmi makachu hayo yatakuwa yamefunguliwa ili waweze kupata hii sikukuu ya mwaka mpya. Lakini jengine ni kwamba eneo hili tutalifanya liwe imara zaidi, liwe zuri zaidi kwa kuweka, tutajenga vibanda vitatu. Kimoja kibanda cha life saving guards ambapo tutakuwa na mtu kwa ajili ya kuangalia usalama wao na usalama wa watu wengine katika kuogelea. Lakini la pili kuweza kuona selling a point. Wanakuwa wanaweza wakapiga picha zikawa nzuri za kuruka, na hizi picha wageni ikawa wananunua kuongeza kipato chao. Lakini pia tukawa na changing room. Mgeni kaja anahitaji kuogelea, basi akawa kukawa na changing room kwa ajili ya kuvaa labda nguo maalum. Na tunaweza tukawa na nguo maalum kwa ajili ya wageni wale ambao hawakuja na nguo za kuogelea. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tumekubaliana, lakini vile vile ni kuweza kujua nyakati za swala. Tumekubaliana hapa ikifika nyakati za swala ili kudumisha utamaduni wetu wa Kizanzibari. Lakini hili ni eneo tunajua maarufu kama Mufti Menk alikuja hapa kutangaza halal tourism. Kwa hiyo miongoni mwao ni vitu kama hivi, kuweza kuobserve hizi nyakati za kuswali. Lakini jengine tumekubaliana tutachora mstari ambao chini ya mstari huo hatutakiwa kijana kuogelea. Na kazi ya huyu life saving guards ni kwamba kazi yake moja ni kuhakikisha kwamba watu wanaogelea maji yakiwa salama. Lakini pia pametokezea hitilafu, mtu kabanwa na muscles au hawezi kuogelea, kwa hiyo huyu kazi yake itakuwa ni kufanya uokozi. Lakini jengine tutakuwa na ambulance pale, na niseme tunaishukuru taasisi ya Mama Mariam Mwinyi kwamba katupatia msaada wa ambulance ya aina ya bajaji ambao inaweza ikapita kwenye mitaa yetu ya Mji Mkongwe. Kwa muda mrefu tulishindwa kuichukua hii ambulance kwa sababu ilikuwa bado hatujui tutaitumia vipi.
Lakini leo kwa kikao hichi tukasema kumbe pana umuhimu wa kuwa na ambulance itakayokaa pale in case mtu katokezea kaumia, basi aweze kuwahishwa hospitali. Lakini pia tumekubaliana na Mheshimiwa Ba kwamba ambulance hii itahakikishwa yeye anaisupport pia kuweza kushughulikia matatizo yakitokezea kwa watu wa Mji Mkongwe. Kwa hiyo itakuwa ni ambulance ya watu wote wa Mji Mkongwe. Lakini kudumisha usafi na kuacha lugha za matusi. Mkataba wetu huu utakuwa uko very strict kwa yule ambaye atatoa lugha za chafu, basi tutavunja mkataba wetu yeye kama yeye. Kwa tumeona kwamba kuadhibu wote saa nyingine haiko sahihi, lakini kama hatuna mikataba pia inakuwa shida kuweza kujua utamwadhibu nani. Jengine swala la muziki na kufanya gym, kuligeuza eneo kuwa gym. Eneo lile hatuhitaji mambo ya gym. Gym zipo, watu waende kwenye gym wakafanye michezo hiyo kwenye gym. Lakini swala la muziki hapa vijana wa Makachu waliomba sana na tuliwaruhusu mara moja kwamba wawe na muziki midogo, lakini hatukufahamiana hapa. Kwa hiyo tutalifungua hili lakini kwa utaratibu maalum. Kwenye hivi vibanda vitatu tutaweka sound systems ambazo zitakuwa zinaratibiwa na mtu aliyekuwa kibanda kuweza kujua sauti maalum ambayo haikeri, lakini pia kuweza kutoa matangazo mbalimbali ikiwemo matangazo ya nyakati za swala. Na jingine ni time za kuogelea. Tumesema kwa kutegemea na maji watajua time ya kuanza, lakini time ya kumaliza tumekubaliana leo hapa tarehe 27 kwamba saa 4 usiku Makachu itakuwa haturuhusu tena kupiga, na hii ni kutokana na sababu za kiusalama. Ikitokezea dharura usiku tutawatia shughuli wenzetu hawa wa ulinzi na usalama kuweza kutafuta mtu. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo muhimu ambayo tumekubaliana hapa leo, na tuseme kwamba tunashukuru, na mbali ya makosa vijana ambao wamefanya, tuseme kiujumla, hakuna mchele ambao hauna chua, lakini wamekubali kama wamekosea, na sisi tumekubali kuwasamehe kwa ujumla wetu kwa roho safi kabisa. Tunafungua ukurasa mpya na tunaamini watajirekebisha, kwa vile kama wanavyosema Dr. Mwinyi ni msikivu, kwa hiyo na wao wanaongozwa maana yake ni wasikivu. Na hii marekebisho haya maana yake ni kuweka heshima ya nchi. Tunapoweka heshima ya nchi maana yake tunaweka heshima ya Mheshimiwa Rais. Kwa especially Mheshimiwa Rais eneo lile kaja zaidi ya mara moja, maana yake ni kuwapa nyinyi heshima. Malipo yake maana yake ni kumjengea heshima, sio kitu kingine. Kwa hiyo baada ya haya machache niseme msuguano wetu na Makachu leo rasmi umemalizika, na ilobakia ni utekelezaji. Mengine yatakuwa muda mfupi, lakini mengine yatakuwa muda mrefu, lakini inshallah yote tuliyokubaliana hapa, Makachu itakuwa ni Makachu mpya kabisa, vijana wapya, na watu watakuja kujionea burudani nzuri zaidi kuliko hata hapo mwanzo.
Oh! Yes, yes, yes! Makachu! Tushasamehewa! Makachu! Tushasamehewa! Dr. Mwinyi! Mitano tena! Semaje Dr. Mwinyi? Mitano tena! Habibi! Welcome to Zanzibar! Zanzibar! Hakuna matata!
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.